Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo ameizungumza huyu hapa si mwingine bali ni ABIKUBANGA. ABIKUBANGA bwana alikuwa ni moja kati ya watu ambao walihudhuria shughuli ambayo ilifanyika pale Mlimani City ya Harmonize katika event ambayo ilikwenda kwa jina la Konde 005 ambayo ni album ya tano ya Harmonize ambayo ilizinduliwa mnamo mwezi huu wa tano na ilikuwa ni tarehe 25. Sasa katika uzinduzi wa albamu hiyo bwana, ni kwamba tumeshuhudia mambo mengi sana makubwa, na jambo kubwa zaidi ni kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa pale, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya Tanzania kwamba msanii akaachia album alafu mgeni rasmi akawa ni kiongozi wa nchi, yani president. Lakini Harmonize amefanya hivyo, kitu ambacho kiukweli kimewaacha hoi watu wengi sana. Umeona eh? So ni issue ambayo imeingia katika vitabu vya kihistoria kwa kitu ambacho kimetokea siku hiyo ya tarehe 25. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba kuna issue nyingine hapa ambayo ABIKUBANGA ameamua kuidhihirisha wazi kutokana na vitu ambavyo amevishuhudia, kuona kwamba Mheshimiwa Rais ameattend katika event ya Harmonize na jambo limeenda vizuri. Harmonize anafanya mziki ambao unakwenda, ana mashabiki, ana fan base kubwa. Kwa hiyo ni achievement kubwa sana ambayo ameipata baada ya kutoka katika lebo kubwa ya WCB. Sasa kuna maneno hapa ambayo ABIKUBANGA ameyazungumza, nataka utamsikiliza alafu tutaangalia pia maoni walivyozungumza wadau, lakini nataka nikukumbushe kama bado huja subscribe hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe bwana unakuwa wa kwanza kabisa kupata update on time. Yani wewe ndo unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update on time. Hakuna update yoyote ambayo tutakuletea hapa Trend TV wewe ikakupita iwapo kama umesubscribe. Kwa hiyo hakikisha umefanya hivyo, na pia maoni yako weka hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So tukirudi kwenye point, nataka kwanza umsikilize ABIKUBANGA then tuendelee.
Sasa hivi kiuchawi anakuweza, kifedha anakuweza, na kiserikali anakuweza, na kucheza vile vile anakuweza. Na inasemekana Sadala alikuja bana, amezuiliwa getini. Haya bana, baadaye. Sasa hivi kiuchawi anakuweza, kifedha anakuweza, na kiserikali anakuweza, na kucheza vile vile anakuweza. Na inasemekana Sadala alikuja bana, amezuiliwa getini. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA kuhusiana na event ya Harmonize. Hii ni baada ya event kupita hivi karibuni tu hapa jana, siku ya jana by the way, amepost hii video siku akiwa anazungumzia hayo mambo. Amezungumza hivyo akiwa anamaanisha kwamba hii bwana ina resemble na event na tukio ambalo lilimkutaga Harmonize zamani sana ambalo aliamua kulibainisha, akaweka wazi kwamba yeye bwana wakati baada tu ya kujitoa katika lebo ya WCB, Diamond bwana alikuwa hawaelewani. Umeona bwana, yale alijitoa pale kwa ugomvi, na moja kati ya vitu ambavyo alivyovizungumza Harmonize ni kwamba Diamond alitaka kushikana mkono na Harmonize ili washindane, akamwambia kwamba uniwezi kiuchawi, uniwezi kifedha, uniwezi kiserikali. Umeona bwana, kwa Diamond kwa mujibu wa Harmonize alisema kwamba hao ni maneno ambayo Diamond aliyatoa kuhusiana na ugomvi wao baada ya yeye kujitoa pale katika lebo ya WCB. Sasa baada ya haya yote kutokea ni kwamba miaka mingi sana sasa hivi imepita, na Diamond alikuwa anamaanisha kwamba yani kiuchawi, yani mambo ya kurogana, kupigana ndele, alikuwa anadai kwamba Harmonize hamuwezi, lakini pia vile vile kifedha alikuwa pia hamuwezi, kwa sababu Diamond at that time alikuwa ana pesa nzuri tu, na Harmonize ndo kwanza amejitoa, ameshamkamua milioni 600, alikuwa hana kitu. Lakini pia vile vile kiserikali alisema pia hamuwezi, na hii ni kutokana na kwamba Diamond alikuwa na connection nzuri sana na serikali, kwa sababu alikuwa ni msanii ambaye ana jina kubwa. Kwa hiyo pia ameshafanya show nyingi sana za kiserikali, wa viongozi wengi tu wanamfahamu, alialikwa bungeni, alifanya show za kampeni na vitu vingine vingi, which means kwamba ndo maana akasema kwamba uniwezi kiserikali, kwamba ana connection na vitu vingine kama hivyo. Lakini ABIKUBANGA ameongezea pia mpaka kucheza pia sasa hivi Harmonize anamuweza. Kwa hiyo vitu vyote alivyovisema Diamond, Harmonize kama vile amepindua meza kwamba anamuweza kivyovyote vile, kiuchawi, kiserikali, kipesa na mpaka kucheza.
Umeona bwana, hiyo ni kutokana na kwamba kiserikali, kutokana na kwamba amefanya show alafu Mheshimiwa Rais ameattend. Kwa hiyo ndio maana ABIKUBANGA akasema kwamba sasa hivi Diamond hamwezi tena Harmonize kiserikali, lakini pia vile vile mpaka kucheza, kutokana na kwamba sasa hivi Harmonize ameonekana ni mtu ambaye anajuhudi sana kwenye upande wa dance. Ukiangalia ngoma zake nyingi sana anacheza, ukiangalia performance nyingi sana za Harmonize ana dance. Umeona, ukiachana na ngoma ya Mangakiwe ile remix ambayo alifanya na Wasauzi ambao anacheza alafu anajidondosha chini, moja kati ya style ambayo watu wengi sana wanaipenda. Lakini pia vile vile Harmonize ameonekana hata alivyotoa hii ngoma ya Disconnect, ametoa dance challenge, ametoa dance video, na yeye pia ameattend katika hiyo dance video na ameonyesha naye pia yuko vizuri pia katika upande wa kucheza zile step ambazo walikuwa wamezipanga na dancers ambao walikuwa wameattend katika hiyo video ya Disconnect dance video ambayo imetoka tayari na ilikuwa iko namba 1 on trending. So which means kwamba Harmonize anajitahidi sana kufanya vitu vyote ambavyo aliambiwa kwamba hamwezi Diamond na vingine extra. Umeona bwana. So hicho ndo kitu ambacho hapa ABIKUBANGA alikuwa anakizungumzia au anakimaanisha. Umeona bwana. Sasa baada ya kuposti hiyo video, ABIKUBANGA hapa juu akaandika kwamba bichwa lishageuka kuwa mwenge. Bichwa limegeuka kuwa mwenge. ABIKUBANGA ameandika hiyo caption, ameambatanisha hiyo caption na video, which means kwamba akiwa anamaanisha kwamba yani waga shilingi ina pande mbili. Umeona? Shilingi ina pande mbili, kuna upande wa bichwa na kuna upande wa mwenge. Sasa shilingi ukiiweka chini, maana yake inakuwa ina upande mmoja unaonekana kwamba upande wa bichwa ndio unaonekana. Sasa akisema kwamba bichwa limegeuka kuwa mwenge, alikuwa anamaanisha kwamba ni yani shilingi imepinduliwa. Kama vile tu msemo wanavyosema kwamba amepindua meza, basi the same thing ambacho hapa pia ABIKUBANGA alikuwa anamaanisha kwamba shilingi imepinduliwa, yani kwamba upande ule wa bichwa umebadilishwa umekuwa upande wa mwenge. Kwa hiyo kama upande wa bichwa alikuwa ni Diamond, sasa hivi sasa mwenge alikuwa ni Konde, sasa shilingi imepinduliwa, kinachoonekana ni upande wa pili, upande wa mwenge. So hicho ndo alichokuwa anakimaanisha hapo ABIKUBANGA baada ya kuweka hiyo video kwa maudhui ambayo ameyazungumza humo ndani pamoja na hiyo caption ambayo hapo ameiandika. So wadau hapo wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue ambayo ABIKUBANGA ameizungumza. Kuna mtu hapa amecheka tu, yani comment nyingi sana hapa ni za kucheka. Kwa mtu anasema wapi? Anazungumzia fedha zipi? Umeona, huyu anaitwa Abu Hatupoi ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba yani kwenye issue ya fedha kwamba Harmonize eti ana fedha kuliko Diamond, anazungumzia fedha ipi? Huyu amebisha. Kwa mtu mwingine hapa amecheka akasema haya bwana, baadaye Sadala amezuiliwa getini. Okay, yeah, hiyo ni moja kati ya point ambazo amezizungumza ABIKUBANGA kwamba huenda inawezekana au inasemekana kwamba Diamond alienda sema kazuiwa getini. Lakini hakwenda kwa sababu alikuwa yuko Ufaransa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, ndio tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.